Wajibu wetu sisi kama board kuhakikisha kwamba tunapanga mikakati ya kuona kwamba utalii katika eneo hili unaongezeka na kuleta mapato zaidi ili yanufaishe taifa letu, TAWA na wananchi ambao wanazunguka eneo hili la hapa. Mimi ninadhani tutakubaliana wote kwamba ni kazi ambayo tunahitaji kuifanya kwa haraka. Kubwa ni kuomba uongozi ambao tutakwenda kuwaomba kwamba tunataka kwa haraka zaidi iwezekanavyo kulipandisha hadhi eneo hili kutoka kuwa game controlled area kuwa game reserve, ili tuweze kufanya yale ambayo tunahitaji kuyafanya katika kuleta utalii na kukuza utalii katika eneo hili. Tumekutana na uongozi wa kijiji kwa madhumuni ya kuona ni vipi tutafanya maridhiano hapo baadaye. Changamoto hizi zitaweza kubadilika iwapo na hadhi ya eneo hili itabadilika. Lakini ninataka kusisitiza ya kwamba haya yatakayofanyika yatafanyika kwa maridhiano ya sisi na kijiji na vijiji ambavyo vinazunguka hapa.
Flamingo tumesema ni ndege ambao ni maarufu duniani, lakini niseme tofauti na ndege wengine ambao tunafahamu, hawa ndege maisha yao yanazingatia mahitaji nyeti sana muhimu, na katika ziwa kama hili kuna ile kemia ya maji na ile aina ya tindikali au alkali. Sasa wao wanakuambia watataga katika aina ya alkali inayofikia kiwango cha 10 kwenda juu, 10 na kidogo. Sasa ukiwaweka katika kiwango cha 8 hawawezi kutaga popote duniani, na ukiweka kiwango cha 18 hawatataga. Kwa hiyo inategemea duniani hiyo kemia iko wapi. Sasa hii kemia iko hapa, na ndipo tunaposema ni sifa ya kipekee duniani. Kwa hiyo utaenda kila mahali, lakini ukimaliza hili ziwa, flamingo hao watatoweka duniani, kwa sababu 80% na kitu wanataga hapa. Kuna maeneo machache sana mengine ambayo wanataga. Sasa hili lilikuwepo kabla ya kuanzishwa kwa TAWA, lilikuwepo wakati wa siku za nyuma, lakini sasa imefikia muda ambao tunataka tuliweke sawa ili liweze kutoa matunda ambayo yanaenda na sifa ambayo inayo. Moja ya matatizo tulionayo, ndugu mtangazaji, sisi katika tasnia ya utalii ni kuwa na rasilimali ambazo hatuzitumii vizuri. Sasa imefikia muda wa kuweka hili ziwa katika ramani ya nchi kwa maana ya kuboresha utalii. Na niseme, hatusemi ziwa Natron peke yake. Tunalichukua hili ziwa kama sehemu ya mfumo mpana wa utalii huku kaskazini. Nafikiri utaelewa kwamba mtalii hawezi tu kuja kupanda mlima na kuondoka, au akaja kuangalia nyumbu na kuondoka. Mtalii anataka aina nyingi za shughuli mbalimbali. Sasa hii inaongeza sifa. Kama ataenda Kreta Ngorongoro, lakini akija akaona ziwa ni kitu tofauti ambacho kitafanya hadhi ya utalii katika eneo la kaskazini mwa Tanzania likue. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba sisi tumejipanga. Kwanza tutashirikiana na wenzetu, tutapandisha hadhi. Pili, tutalipanga eneo vizuri ili vivutio vyake viwe wazi zaidi, na tatu, tutalitangaza ili wageni waanze kuja na walete faida zile ambazo zinatarajiwa na taifa. Lakini unapolizungushia lile eneo likawa na hadhi iliyohifadhiwa, watu hawataruhusiwa kulima. Cha msingi ni kwamba mabadiliko yale na upandishaji huu ni shirikishi. Hicho ndio tunaomba tusisitize hapo. Ni shirikishi katika ngazi ya mkoa, ni shirikishi katika ngazi ya wilaya, ni shirikishi katika ngazi ya vijiji, katika tarafa na kata. Ni shirikishi ili kusiwe na malalamiko baadaye kwamba tulionewa, eneo letu lilichukuliwa na vitu kama hivi. Na tuna uzoefu wa kupandisha hadhi maeneo.
Katika hili ziwa kuna viumbe wengine kama tulivyoona hapa, kuna samaki ambao ni endemic. Samaki au endemic wako species wa aina mbili. Kuna species anaitwa Alcolapia latilabris, kuna species mwingine anaitwa Alcolapia ndalalani na species mwingine anaitwa Alcolapia alcalica. Kwa hiyo wote hao wanakuwepo katika sehemu.
Hao tulioona ni species ambao wanakaa tu kwenye maji haya ya kawaida, hawakai ziwani kwa sababu kule ni condition ya kule ni tofauti na ya hapa. Ukiingia ziwani pH yake ni kubwa ambayo ni caustic. Kwa hiyo wale they are not adapted to that environment. Kule kuna species moja tu ziwani ambayo ni inaitwa Alcolapia alcalica. Wale ambao wana uwezo wa kuhimili ile condition ya alkaline ambayo iko ziwani. Lakini hapa ni wa kawaida tu. Ni wanafanana kama wale wa mwanzo tulioona pale. Mifugo. Mifugo inachungulia maeneo yanayozunguka ziwani pamoja na kilimo. Kuna mto Oldonyo Sambu upande wa huku mashariki unatirisha maji unapeleka ziwani. Kwa hiyo wananchi huwa wanalima pembeni mwa ziwa. Kwa hiyo wakishalima ina maana kuna wanatumia labda wengine wanatumia makemikali. Sasa yale makemikali yanaweza, kwa sababu mvua ikija au maji ya kinani yanaingia kwenye maji yana flow kuja ziwani. Kwa hiyo yanaweza ka affect au yakaathiri hawa ndege pamoja na viumbe wengine waliopo maeneo haya.